Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV pamoja na Tanza Live TV. Bwana, leo tumepata bahati kubwa sana ya kipekee, tumekutana na Pachamond maeneo ya Mlimani City. Of course mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Acha tupige naye story, lakini usilolifahamu ni kwamba Pachamond for this time ana mabodyguard ambao wanahakikisha usalama wake. Mambo vipi?
Fresh.
Naona mabodyguard wengi sana. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Nimefanya hivi sababu nafanya kama Mondi yani, maana maisha ambayo anaishi Mondi na mimi nayapenda yani, nimefanya kama Mondi yani.
Okay, wazo la kuja Mlimani City ilikuweje na hapo ulikuwa umekuja kufanya nini?
Hapa Mlimani City nikuja kufanya shopping kitu kidogo, lakini kuna kitu ambacho nikifuata sijakinunua, lakini hivyo yani.
Okay, mimi nataka kujua mabodyguard ambao upo nao unawalipa kiasi gani na
Mabodyguard ambao nao wananipenda kwanza, wananipenda, wananikubali sababu toka kipindi hichi ambacho watu wakinifananisha na Diamond wananikubali. So tena nawalipa hela nyingi sana, hela tu ya kawaida.
Okay, mapokezi yako vipi hapa Mlimani City baada ya kufika?
Nifika nimeona watu wamenipokea vizuri, hivyo nimeingia mpaka ndani, mpaka nimetoka nje sasa hivi ndo amenikuta hapa, yani mapokezi yako vizuri.
Okay, tulivyoingia mle ndani nikaona wadada wanasema Pachamond, Pachamond. Inaonekana ndani ya siku chache hizi watu wamesha kujua na wamekuwa na mapenzi na wewe. Moment hiyo iko vipi kwako?
Komenti hiyo naichukulia kawaida tu, maana kitu ambacho kimetokea wewe mwenyewe unajua kwa nini kimetokea, sababu hakuna kitu ambacho kinafanyika hapa duniani bila Mungu kupanga. Kwa mambo ambayo ni Mungu alikuwa shapanga hivyo ndio imetokea hivyo. Yaani nimeshafikia ndio hivyo ilivyo hivyo.
Okay. Baada ya kufanana na Diamond Platnumz, umeamua kuja na staili mpya ya kuwa na mabodyguard kama ambavyo ipo kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Nataka kujua next ni kitu gani kinafuata?
Kitu ambacho kinafuata, yani nimefurahi tu kwanza hivi sababu mabodyguard wenyewe wananikubali, wananipenda, nikienda hapa na pale wananilinda kwa ajili ya usalama wangu. Si unajua mwanangu, kwa sasa hivi toka watu wakimfananisha na Mondi sasa hivi yani kuna mambo mengi ambayo yanaingiliana, changamoto zipo nyingi. Kwa hiyo unakuwa unajisikia hata uoga yani kutembea peke yangu, najisikia vibaya yani, labda bila hivi, labda hivi sasa hivi watu wananiongelea hivi, labda wanaweza kuja watu wabaya, lakini nikiwa na mabouncer kidogo kwa usalama wangu nafurahi yani hivyo.
Okay, ulishawahi kutishiwa labda maisha au labda usumbufu umekuwa mwingi sana mtaani, ndio sababu ya wewe kukufanya utafute mabodyguard?
Hicho kitu kipo, maana kuna siku moja ambayo nilikuwa natoka zangu kazini, narudi nyumbani, walikuwa vijana watatu, wala sijui kama washa kunionaga au wananifahamu, walikuwa wananifuata. Wakati wananifuata sasa mimi sielewi watu wananifuataje. Nikawa natembea nikaongeza speed wananifuata, nikaongeza speed wananifuata. Toka siku ile yani nifika nyumbani na hema kweli, nikasema hapana. Kwa sasa hivi nitaamua tu niwe natembea na mabodyguard sababu kwa ajili tu ya usalama wangu hivyo.
Okay, swala la mabodyguard umeshalifanikisha. Nataka kujua, baadhi ya watu walisema tunataka tumuone Pachamond akiingia kwenye muziki. Vipi kuhusu muziki? Hilo swala limeingia akilini mwako au bado unalitafakari?
Ile swala la kuingia kwenye muziki sasa hivi nimeshalifikiria na nitafanya kitu, sababu siku zinazokuja kuna kitu ambacho nitakifanya kweli, yani kitatisha. Yaani nitaimba nyimbo kali ambao kila mtu akiona atasema kweli. Yani hivyo.
Okay, na vipi kuhusu kukutana na pacha wako Diamond Platnumz?
Yes, sijakutana naye na sijapata nafasi ya kukutana naye, maana siku ambayo ikifika kukutana tutakutana.
Okay. Na comment za mashabiki wengi sana mtandaoni wamekuwa wakisema Pacha Mondi ana muonekano wa handsome sana kuliko Diamond Platnumz, hususan watoto wa kike ndio wamekuwa wakiongea swala hilo. Vipi kwako wewe unalichukulieje, na kwa mara ya kwanza kuona ulijisikieje? Tunataka kujua.
Najisikia vizuri sababu yani unajua mwanangu, hata kama watu wanakufananisha na mtu, sio mnaweza kufanana kila kitu, hapana. Kuna vitu baadhi mtafanana na vingine hamtafanana. Sasa katika watu ambao wanatufananisha na Mondi, ambao wanaongea eti sijui mimi ni handsome mzidi Mondi, hapana. Wote ni wanaume, wote gisa alivyo Mondi ndo nilivyo mimi, maana wote ni wanadamu. Hakuna handsome kumzidi mwingine, wote tuko pamoja tu hivyo.
Okay, tumekuona umekuja na gari kali sana. Vipi kufanana na Diamond Platnumz kumeanza kukuletea matunda?
Ndio.
Na hiyo gari vipi, ni gari yako au ni gari ambayo inakusupport kwa hizi siku ngapi? Pia mashabiki wangependa kufahamu.
Hii ni gari ambayo inanisupport na kuna mtu tu ambao kweli na yeye waga ananikubali, labda anasema ah, si unajua mwanangu sasa hivi nakubali ukiwa unatembea na mabouncer sio nini. Kwa hiyo gari kwa siku chache hata miezi mingapi hizi itakusaidia, ni sehemu yote ukijisikia kwenda sehemu unaenda nayo hivyo, lakini sio kwangu, ila kuna mtu ambaye amenikabidhi hiyo gari kwa muda hivyo.
Okay, tunashukuru sana, lakini tunataka tusikie mawili matatu kutoka kwa mabodyguard wako, tujue wanajisikieje kufanya kazi na kukulinda wewe. Blaza, mambo vipi?
Ah, safi. Nakwaje kaka?
Okay, safi, tunakuona upo unamlinda Pacha Mondi. How do you feel?
Ya kwanza najisikia vizuri kwa sababu yani nahisi kama vile niko na Mondi mwenyewe.
Okay.
Yani licha ya mbali na Pacha Mondi, najisikia kama vile niko na yeye mwenyewe mtaalam Simba.
Okay. Okay.
Ya kwa hiyo naweza kusema najisikia vizuri sana kama tulivyoingia humu ndani ya kufanya shopping mbalimbali. Kwa hiyo nimejisikia sana furaha kuona watu jinsi gani wanavyofurahia ndugu yetu pacha yake na Mondi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mimi sio kama nafurahia tu muda kutembea na Pacha Mondi, najihisi nipo na mwenyewe mtaalam. Yeah.
Okay, nataka kujua moment kwa mara ya kwanza unakutana na Pacha Mondi na mnakaa mezani mnaona bora mwe mnamlinda, ilikuweje?
Hiyo kwanza alitufuata yeye kwamba kutokana kama alivyokuambia hapo awali, alikuwa anasumbuliwa sana hata muda anapotoka kazini anapoelekea nyumbani. Sasa jinsi gani watu wanaweza kumuona akajua ndo mwenyewe. Kwa hiyo yule wasiwasi akatupigia simu akatuambia bwana ni 1 2 3. Kwa hiyo tukakutana na wenzangu basi, kwa sababu huyu ndo kiongozi wetu, akatupigia, nikampigia simu nikamuelewesha, basi ikabidi iwe hivyo, na mpaka sasa hivi unavyotuona popote alipo huyu jamaa sisi tupo.
Okay, sawa.
Asante.
Nataka nirudi kwa Pacha Mondi. Kwa nini umekuwa na idadi kubwa ya mabodyguard? Kwa nini hakuwa mmoja? Lakini wewe naona hapa wapo watatu.
Wapo watatu, maana ndo kama amekwambia kuna kiongozi wao ni mmoja ambaye nilimstua huyu mmoja akamwambia kiongozi wao, na yule mwingine akaita mwenzie, wakawa watatu. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wangu wananilinda hivyo.
Okay, blaza, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Poa poa. Unajisikieje kuwa bodyguard wa Pacha Mondi?
Bwana, mimi namshukuru Mungu bwana, alhamdulillah. Huyu mtu alipofikia hapa, sio namkubali sana.
Okay.
Namkubali sana. Ni mpaka kufika hapa, Mungu amsaidie sasa.
Okay, mzungumzie kiufupi Pacha Mondi ni mtu aina gani kwako wewe?
Kiufupi mimi namkubali mshikaji.
Okay.
Namkubali sana. Yaani huyu mimi niko naye nahisi kama niko na Mondi kabisa.
Okay.
Niko na Mondi kabisa.
Okay, katika 100% unaona jamaa anafanana asilimia ngapi na Diamond Platnumz?
Mimi nampa 100.
100.
100%, jamaa anatisha.
Okay.
Anatisha.
Shukrani sana.
Asante.
Tuko na blaza kubwa la maadui sasa. Huyu yeye ndo kiongozi wa mabodyguard ambao wamekuwa wakimlinda Pacha Mondi. Blaza, how do you feel kuwa karibu na Pacha Mondi, kumlinda na kuhakikisha usalama wake?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema kama walivyokuelezea mabodyguard hapa, tumeona tuwe karibu naye kutokana na usalama wake, kwa sababu kila anapopita sasa hivi hali inakuwa taharuki, kila mtu anamjua Ni Diamond, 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 Diamond. Kwa hiyo kutokana na hili tukaona huyu sasa hivi ni kitu ambacho anahitaji usalama zaidi. Atakapokwenda sehemu yoyote tuko karibu naye.
Okay. Na kuhusu swala la mtonyo, mnamlinda Pacha Mondi kwa kumsapoti, mnamlinda Pacha Mondi amewalipa pesa nzuri, hiyo iko vipi kwenu?
Hakika hii ni kazi yetu, na kama kazi yetu, kwa sababu siku zote unaambiwa ukitaka mkono uende kinywani lazima upate chochote. Manake sisi tuna familia, umeona bwana, kama tuna familia inatakiwa tuachie nyumbani pia. Kwa hiyo tunashukuru kwa yale ambayo anatupatia. Hamna shida yoyote, tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja.
Okay. Pacha Mondi, labda kwa kumalizia, nataka kujua kwanza, siku ya juzi tulikuona kuna clip ilikuwa ina trend mtandaoni inakuonesha upo na mrembo ambaye anaitwa Binti Kigoma na mlikuwa mpo kwenye mahaba. Hiyo nizungumzia vipi?
Kama mlivyoona, yani kama mlivyoona ndo ilivyo hivyo. Tayari hapo mtajiongeza hapa kuna kishu gani au kuna kitu gani, lazima mjue hapa kitu gani kinachoendelea. Yani hivyo.
Lakini ulisema hauhitaji mahusiano kwa sasa.
Kweli, lakini unajua mwanangu, katika vitu ambavyo huwezi kuvijua, kila siku mtu anakuwa anabadilika. Kuna leo unaweza kufikiria hivi au utaki mahusiano si nini, lakini hali msielewi kwa nini yani nikapagawa na mtoto yule, yani sielewi kwa nini. Yani ndio imetokea tu hivyo, yani sasa hivi ndio nilikuwa naye hivyo.
Okay. Labda neno moja kwa Watanzania, kwa watu ambao wamekuwa wakikusapoti na kukufuatilia kila siku.
Neno ya Tanzania nitawaambia, nashukuru sana kwanza, kwa sababu hata kuniona hapa mimi ni kupitia wao. Wananisapoti na kunikubali na kunifananisha na Mondi, ndio maana niko hapa na leo nipo jinsi nilivyo. Na nilikuwa nasema kinihitaji au kunitafuta au kunipata kwenye Instagram yangu, natumia naandika Pacha Mondi TZ, yani utanipata.